Willy Tuva mi kwangu ni mzazi, unaona? So long as mi nilitoa ganji zangu, nikaingia studio, nikatoa energy yangu, nikarekodi ngoma. So mwenyewe nimetoa project, nimeweka kwa hewa, nimeipush mimi mwenyewe na bado naendelea kuipush. Alafu wewe msanii umetokea pale, tuseme una disagree na hiyo content, unaelewa? Sasa of which wewe mwenyewe hujanisaidia hata chochote, hujanisaidia hata transport ya kuingia studio ama hujanilipia studio. Wewe mwenyewe si mzazi Willy Tuva. Yani wewe unakataa tu hiyo ngoma, kuikataa as if mimi nimefanyia wewe hiyo ngoma, unaona? So wewe kama fan ama wewe kama msanii mwenzangu upcoming, yafaa una congratulate kazi kama hii, si ati unatoka tu ukikuja
Mambo vipi? Ni mimi wako Miti Simon, I'm back again na msanii anaitwa Reigns Madawa. Na Reigns sio mvua, madawa sio madawa unajua, but ni Reigns Madawa. Reigns ni ile R E I A I G N, sio?
IGNS.
Reigns Madawa, sio? Yeah, ni Reigns Madawa. Kumbuka kuna ngoma pale inajaribu kusumbua wasee pale kwa mtandao, kwa nini pale hivyo, kwa nitongaje nini, kwa social media, kwa YouTube channel pale hivyo, inahusu sana, inakuzia sana Willy M Tuva.
YouTube channel.
Kumbuka Willy M Tuva ni presenter mwingine mkali sana, mkali sana. So hatujui ngoma inaendaje, kuna kuaje.
Mambo poa sana.
Reigns Madawa.
Nashukuru kwa kunialika hapa hivi katika shughuli za kusukuma hii ngoma. Hii ngoma inajulikana kama Willy M Tuva, Tuva ni wa power. Fanya kikosi changu, lakini ngoma ni yangu. Ngoma ni mimi nimefanya, nimeweka YouTube yangu na niko katika shughuli tu za kuisukuma ili ngoma mziki unini usonge.
Muziki usonge, sio?
Mziki usonge.
Lengo kuu sana la hili ya hii ngoma, Willy ni wa power.
Tuva ni wa power.
Tuva ni wa power.
William Tuva huyo sasa.
Bas, lengo lake ni gani? Mbona uliamua kuimba ngoma? Mbona hukuniimba mimi T Simon ni wa power?
Hapana, unajua kuna vitu mingi tunafuata katika industry ya music. Ukiangalia tunaangalia support na bado tunaangalia, yani tunaangalia support sana. Wakati nikiongelea support naweza sema kwamba mzazi ni mtu amekuwa akisupport upcoming artist, amekuwa akifanya vitu mob, mnaona anafanya interview pale hivyo pale Radio Citizen, anaenda hadi wakiwa na DJ Flash wanacheza ngoma zenu nyinyi kama upcoming, na ukweli anainua muziki, wasanii wanajulikana kupitia kwake, unaona. So mi nikaona kuachilia hii ngoma ama kuandika hii ngoma na kwenda studio kurecord ni ilikuwa kumcongratulate kwa kazi ambayo anafanyia wasanii 254. Yeah.
So hiyo ndio lengo kuu, si ndio?
Hiyo ndio lengo kuu sasa.
Na mbona kuna rumors pale kwa mtandao kwamba kuna ma comments pale nini kuhusu hiyo ngoma? Yeah, sijui kama pitia pitia kwa social media pale ukaona zile comments ama na nini.
Yeah.
Yeah, zile comments pale ziko kwa social media pale.
Comments, kusema ukweli, nimeona comments mob sana, wasanii wanajitokeza, kuna wenye wana push, kuna wengine bado wanajitokeza. Unajua kila kitu kina uzuri wake na bado kina ubaya wake. Kuna ule atakataa na kuna ule atakubali, unaona. Sasa comments nimeziona, kuna wenye wana support na bado kuna wale wenye wana disagree na project.
Okay, so wewe kwako Willy Antongaje, Tuva kuna ngoma ameweza kusupport nayo?
Willy Tuva.
Kuna ngoma yote maybe amejaribu kusupport?
Sasa that's what we are speaking about now.
Yeah.
Hii ngoma nimedrop kwa sababu Willy Tuva si wenyewe tumekuwa tukiongea, tumekuwa kwa maongezi na kuna vitu ambavyo sisi wenyewe tumeagree na yeye na ni vitu zitaenda tu kufanyika soon. So nyinyi mtegee tu.
Tutegee collab ama tutegee ngoma?
Nyinyi tegeni tu, itakuwa surprise, unaelewa?
Big surprise.
Surprise.
Bonge.
Yeah.
Okay. Anyway, kuna wale wanapinga kwamba Willy M Tuva au mzazi sio mzazi. Kuna maoni gani? Sasa kutoka wacha tupate maoni kutoka kwako mwenyewe mwenye kwa experience sasa. Hebu tuambie.
Najua kuna wenye wamepinga na nimepata hizo news. Kuna wengi wamekataa, wengi hata wame DM pale WhatsApp yangu ya kuniambia nimewaangusha sijui ni nini. Willy Tuva mimi kwangu ni mzazi, unaona. So long as mimi nilitoa ganji zangu, nikaingia studio, nikatoa energy yangu, nikarekodi ngoma. So mwenyewe nimetoa project, nimeweka kwa hewa, nimeipush mimi mwenyewe na bado naendelea kuipush.
Alafu wewe msanii umetokea pale, tuseme una disagree na hiyo content, unaelewa? Sasa of which wewe mwenyewe hujanisaidia hata chochote, hujanisaidia hata transport ya kuingia studio ama hujalipia studio. Wewe mwenyewe si mzazi Willy Tuva. Yani wewe unakataa tu hiyo ngoma, kuikataa as if mimi nimefanyia wewe hiyo ngoma, unaona? So wewe kama fan ama wewe kama msanii mwenzangu upcoming, yafaa una congratulate kazi kama hii, si ati unatoka tu ukikuja sijui nini nini, hiyo eleweki, haieleweki kabisa.
Haibambi kabisa. Okay, anyway, so una
So mi kitu naweza ambia upcoming wenye anasema mzazi si mzazi, Willy Tuva ni mzazi. Na mkitaka kujua huyu jamaa ni mzazi, huyu jamaa anafanya kazi East Africa, unaelewa? Yeye ni msanii, ni presenter ambaye anainua vipaji pande zote, Kenya, Tanzania, Uganda, hadi huko Rwanda huko hivyo. Sasa Willy Tuva mimi kwangu ni mzazi. Maybe kwa wenye wanasema si mzazi au sitakubaliana nao. Yeah.
Okay, maybe kama anaweza mention, sijui ni mention ama vipi? Ni mention ama hapana? Ni mention tu.
Mention tu. Mimi sina shida.
Haina noma, sio?
Just let me mention.
Yaani kuna msanii anaitwa Dula Boy, Dula Boy, sijui kama unamtambua ama Dula Boy, Dula Boy.
Dula Boy msanii wa nyumbani, yeah, msanii wa nyumbani. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Pale kwa mtandao anavuruka sana akisema kwamba Willy M Tuva hajamsupport ama hajapata support.
Unajua niliangalia, nilikuwa napita YouTube katika tu issue za kupush music, nikaona kuna interview aliweza kufanya na nilihave kuona hiyo interview, nikasikia yes, alikataa, akasema kweli mzazi si mzazi nini, hakuna siku amepeleka ngoma, mambo mengi tu.
Yeah.
Saa mi naweza mwambia aje, Dula Boy ni msanii mwenzangu, lakini ni mkubwa kwangu kiumri, lakini kimziki ni mwanafunzi wangu, unaona?
Na kimsanii, wewe ndio master.
Mi ni master.
Wewe ndio master pale.
Mi nimesaidia Dula Boy. Dula Boy mi hajasaidia mimi, mi nimemsaidia sana, nimemshika mkono, nimemuingiza studio.
Kusaidia
Dula Boy mimi tuseme hata mzazi si mzazi wake, mi ndo mzazi wake sasa wa Dula Boy.
Mzazi wa Dula Boy.
Mimi ndo afaa nisifu. Mimi nimemshika mkono, nimempeleka studio, nimemshoot hadi video, tumefanya naye ngoma, ashajulikana kiasi. Sasa naona sasa ako level ambayo tunaweza nini ama ni.
Nini
Sasa mimi naweza mwambia Dula Boy, yeye kama anaona ako sawa, mimi sina shida naye. Yeye aendelee tu hivyo, sababu unajua si hii ni music na tunakubali kutoka side yoyote, tunakubali mahaters na tunakubali watu wana support, unaona.
yani industry.
Sasa mi nikisema sijui nini nini tuende kuvurugana nini, mi sina hiyo nini, sina hiyo muda.
Time inamaanisha nini?
Juu Dula Boy ni mtu, Dula Boy hajaanza sasa music. Dula Boy ameanza sijui ilikuwa 207 207 hapo hivyo.
207. Wow.
So huyu ni mtu ambaye yafaa kuwe ananishika mkono, yafaa kuwe legend
Calculation ya 207 to now ni around
to 15 year.
15 years. 15, 13, 15,
2007.
16, 16, 15 pale. A lot of years bana, no?
Sasa huyo yafaa kuwe legend, yafaa nikitoa ngoma anashika mkono, ana support track, hata afai kuwa saya anang'ang'ana na kuimba ama nini. Haya nao kina Jua Kali wametulia huko akina nani, hao sasa ndio wasanii wa kizazi chake.
Wewe.
Yeah.
Anyway basi, maybe kwa maoni jamaa, kwa kumalizia tu show ya leo ama kumalizia show ya saa hizi. So ambia mafans kitu bana, wafanyaje bana, wasikize ngoma ya Tuva na Power.
Ngoma nimeachilia kwa platform zote. Reigns Madawa pale YouTube unaweza angalia, nime upload ngoma hapo, ni one day, ngoma inaendelea kufanya fiti. Angalia pale, share link, share kwa status, wapi, everywhere, ngoma isonge. Subscribe bado, subscribe, like, alafu na comment pale ndo nijue maoni yako kuhusiana na hiyo ngoma.
Venye inafanya kazi au vipi?
Nitashukuru.